William Ruto kwa ground, na mimi ndio chawa ya Rigathi Gachagua, na ninasikia mkilia ati Rais William Ruto A, Rais William Ruto B. Mimi nataka kuambia hivi, story na maandamano, mimi niliwaambia na nikawakataza. Kama kuna maandamano mnataka kufanya, mchukue Raila Odinga akuwe mbele, mchukue Ida Odinga akuwe mbele na watoto wake. Kama bibi ya Raila atakuwa mbele kwa hiyo maandamano, basi maandamano ifanyike. Na ikiwa successful mtuulize. Mimi nitaenda direct kwa issue ya court. Sasa saa hii wa Kenya, kusema ukweli, hizi koti zimekuwa zikitumika zikisimamisha development ya Rais William Samoei Ruto. Na these judges, we have those judges who are corrupt. Na rais anasema ukweli, kuna judges ambayo ni matapeli katika hizo koti hapo ndani. Na inaanzianga hapo nje. Unasukia tu unakuja unaulizwa shida yako ni gani? Eh? Ukishaulizwa hivi, leta 50,000 tupee magistrate apunguze kesi yako. Rais akisema hii kitu tunaijua, imekuwa ikikula Wakenya wengi. Alafu mtu anasema hapa ati oh, sijui independent, sijui judiciary. My friend, Wakenya wanaumia wengi sana sababu ya wale judges ambayo wako corrupt. Na hii kitu mi nataka kuambia Rais William Ruto, shikilia hapo na ukaze hiyo nati kabisa. Kama kuna wale wenye utachukua uswadi ukate wote vichwa wakwende. Hakuna kupembeleza punda kwa mteremko ati judges amekula pesa. Na watu wale judges wako corrupt, mimi ninawaambia wenye wanawatumia tunawajua.
Ruto ndiye aliwapea pesa, ndio maana anawajua.
Ni hao watu wa kutoka Azimio wanatumia these judges kusimamisha development ya Rais William Samoei Ruto.
Ndio aliwapatia pesa.
Saa hii wamekimbia kotini na wanatumia Okiya Omtatah, wasifikiria hatujui.
Ndio lawyer.
They are using Okiya Omtatah badly. Hawa watu wa kuzimia hawa wanatumia Okiya Omtatah, kwani ni uongo?
Si ndio huyo ndio lawyer. Wacha tufunge barabara.
Mimi nataka kuambia Okiya Omtatah, wachana na watu wa Azimio wanakutumia vibaya. Maneno ya house, maneno ya kujengea mahasla nyumba. Wewe umeenda kotini, umetumiwa na watu wa kuzimia, hata usimamishe hiyo project. Maneno ya NHIF, Universal Health Care. Sisi tunataka mahasla waende hospitali watibiwe na waende nyumbani. Mwingine anaenda kotini, anaenda anasimamisha hiyo kitu. Eti mahasla waendelee kuumia tu hapa nje, wakienda hospitali wanaitishwa 100,000. Bwana, haitawezekana. Under the regime of His Excellency the President William Ruto, tunaapa tutafyeka all corrupt people. Na hii swadi yenye rais alipewa sio ya kukula maharagwe chapo, ni ya kukata wale watu ambao wako corrupt na wale watu wanaleta ujinga kwa rais, tutawafyeka wote. Sababu my friend, rais asiposimama kidete, hakuna development itafanyika hii Kenya, hakuna. Sababu rais akijaribu hii kumbavu anatumiwa na mtu wa kuzimia, anaenda kotini, anasimamisha. Judges ule amepewa murungule milioni 1, anasimamisha hiyo project. Kama saa hivi leo amesimamisha project ya mahasla. Wanafikiria hii hustler hii manyumba hii ingeajiri how many young people to be employed? Kumbavu ameenda huko. Hata ningekuwa Rais William Ruto na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu po na Okiya Omtatah anisamee, ningekuwa mimi Rais William Ruto, walai Okiya Omtatah, hiyo kesi ungechagua vitu mbili, utoe kesi kotini ama Yesu akuite. Hakuna ati maneno ya kupembe. Hii Kenya usiposimama imara kama rais hautafanya kitu. Nimekuja kujua na Rais William.